Bwana, nimekutana na yule mzee anayetrendi mtandaoni, yani tunamwita mzee kijana, yeye mwenyewe anajiita baba wa kambo wa East Africa, yani vijana wote huyu ndo baba yao wa kambo. Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Si jambo.
Na wewe pia mi babako wa kambo?
Wewe si ndo umetaka bana?
Ndiyo, na wewe umekubali uwe?
Ngoja kwanza tuendelee na story.
Haya.
Baba, tumeanza kukuona kwenye mtandao wa TikTok. Yani tulikuwa wengine hatukufahamu, sijui wewe ni nani na unafanya nini na imekuwaje ukaingia kwenye mtandao wa TikTok?
Mi ni mwanamuziki wa zamani sana, naitwa Seif Kasim Kisauji na bendi yangu ya Bablum Tarabu. Miaka ile tulipata kujulikana kwa nyimbo ya Asu, ile ni hurumia Asu wangu. Kwa hiyo mi ni mwanamuziki, mitandao ya kijamii naitumia miaka mingi sana, sio mara ya kwanza hivyo yani.
Ya mitandao ya kijamii unaitumia lakini hatukufahamu. Unahisi ni kwa nini hukufahamika hapo ulipokuwa unafanya vizuri na ulikuwa bado kijana?
Si tulivuma sana, labda nyinyi mlikuwa hamjazaliwa au mlikuwa wadogo sana. Tulivuma vibaya mno wakati wetu. Yeah. Mtu yote wa zamani ukimwambia Bablum si mnaijua nyimbo ya Asu jamani, ndio iliyotutambulisha.
Okay, kwa sasa hivi mziki wa zamani wewe ndo unauimba au unaimba Bongo Flava ya sasa hivi?
Mimi huwa sichagui mziki, feeling inayonijia mimi ni mwanamuziki, yani ni bezi zaidi zamani kwenye tarabu. Lakini kabla hapo hata tulikuwa tunaimba nyimbo za kopi kwenye mahoteli ya kitalii, nyimbo mchanganyiko za Kizungu, Kihindi, Kiarabu.
Okay, kabla hatujaendelea na story yako inayo trendi mtandaoni, tunataka tujue, sawa? Wewe ni umezaliwa wapi na una watoto wangapi, una mke? Tunaomba uelezee story hiyo kiufupi tu.
Nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, nimesoma Tanga, na watoto 7. Wa mwisho kabisa amemaliza form 4, yuko chuo. Ndio hivyo.
Mke wako yuko wapi kwa sasa?
Yupo, tunaishi maisha fulani ambayo tumejiamulia, manake duniani hatuwezi kufanana.
Umeachana?
Hapana.
Nini sasa, yani unaishi naye, yani unapika naye pakua?
Sio lazima, maisha si ni kuamua vile mnavyotaka.
Hebu funguka basi, kama mmeachana tujue ni kwa nini.
Hatujaachana.
Yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa hiyo hapa pia anakuwepo. Yaani tuna nyumba nyingi, kwa hiyo na maisha yetu ya kibiashara, yeye ana biashara zake, sometimes nakuwa kwake, sometimes anakuja huku.
Au wewe ni mzee wa bata sana, unaamua kukaa peke yako?
Hizo ni tafsiri za watu wengi wakishaona hivyo, lakini maisha hayawezi kufanana. Anavyoishi shehe, anavyoishi padre na mkewe, anavyoishi msela na mkewe, kila mtu ana maisha yake. Wala hakuna kitabu kwamba kimeandikwa kwa mbona watu, mtu saa nyingine mkewe yuko Mwanza anafanya kazi, yeye mwingine yuko Morogoro, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, na vitu vya kawaida.
Okay jamani, huyu ni mwanamuziki na tunasikia kuna ngoma yako mpya inatoka, umemshirikisha Hamadai. Kwa nini Hamadai?
Hamadai ni mwanangu. Mi studio hapa ni ya kwangu. Tuko watu watatu, tunapendana sana, tunashirikiana. Mwanangu Hamadai na producer yule Blaza anaitwa. Kwa hiyo
Unataka kufanya nini kwa sasa hivi? Tunajua kwenye mziki wa sasa hivi ukipata umaarufu ndo maana ndo mziki unaenda. Kwa sasa hivi unaendelea kufanya mziki au una staff? Huu ni mziki wako tu kwa sababu umepata kiki hapa karibuni ndo maana umeamua kutoa huu mziki.
mimi nina miziki mingi, lakini pengine naweza kusema labda naishi kizamani, lakini ukiingia Bablomkisauji YouTube utaburudika kwenye channel yangu, umeona? Au Instagram. Hii imetokea tu coincidence, Mungu mwenyewe kapanga hivyo. Tutapeleka jamii inavyotaka, kwa sababu
Kwa hiyo tukutegemee kwenye show.
show ya nani sasa?
Show yoyote ya wasanii kitokea festival, Fiesta, Wasafi Festival.
Wapa wanaoamua ni waandaaji, mimi sina tatizo.
Una management?
Hapana, mimi najimanage mwenyewe.
Okay, tunarudi. Kwa nini imeonekana wewe unajibu sana vijana na muda mwingine wengine wanasema wanakuambia ukweli, wewe unawajibu yani kama unawachamba. Yani hiyo yani haikuchukulii muda kwamba unaona kwamba unapoteza muda kubishana na vijana?
Mitandao ina raha zake na starehe. Sikuipanga hivyo, imetokea basi. Mimi nimeposti kitu kizuri, kuna ustadhi mmoja akaniingilia kwenye channel yangu, ananiambia oh, umeshazeeka, rudi kwa Mola wako. Umeona eh? Akanipa stress kidogo, nikasema sasa mbona mimi nimeposti kitu cha wema tu cha kuchekesha watu, jamii, lakini yeye kabadilisha mada, kaweka udini mle ndani. Sasa akaanza kuchambwa na wanani, watu wanao comment.
Followers wako.
Ehe.
Sikuwa na followers wengi wala nini. Yeye ndo kanipa kiki. Sasa mpaka watu ndo kanambia hebu mjibu huyu ustadhi, mbona anakuvunjia heshima? Kwani mtandao umetengenezwa una umri wa mtu fulani maalum? Hapana. Huku mtu anafanya maamuzi anayoyataka yeye. Mtandao ni wa Kichina, TikTok ni ya China. Hawajaweka masharti kwamba humu mwisho miaka 40 au 21 au usiposti hiki posti hiki. Umeona eh? Sasa kwa nini wewe yani uje unijaji mimi au unipangie MB zangu, simu yangu, mtandao wa China? Ungekuwa babako si ungenitia kisu cha tumbo?
Unaonekana wewe ni mzee wa zamani kidogo, lakini unaonekana uko strong sana. Hebu tupe siri kidogo, wazee wengine wajifunze kutoka kwako.
Kukubali matokeo, kupenda watu, kula vizuri, na nashukuru niliutumia ujana wangu vizuri pia. Mi mgumu, tofauti na watu wanavyofikiria kwamba wasanii sijui wahuni, umeona eh? Hapana, hatuko hivyo. Sio sisemi kwamba hawapo, lakini sio wote. Kwa hiyo hiyo ndio siri, kucheka mara zote, usiweke gubu kwenye nafsi yako, unaishi mara moja tu eh? Jaribu kila siku, usikubali kupoteza marafiki. Kila siku huwa unajenga marafiki wapya, utaishi vizuri.
Okay, tunaenda kumaliza sasa. Sawa? Kwa hiyo umeweza kuwajibu wale. Sawa, umefanya interview radio nyingi sana, umeweza kuwaelimisha watoto wa kike, wa kiume kwamba TikTok sio ya watoto ambao ni vijana tu. Sawa? Sasa utaendelea kufanya mambo yako mitandaoni au umewajibu kwa mara ya mwisho tu imetosha?
Mimi nimetuma posti moja, nimesema mimi sihami kwa sababu mtandao sio wa babako. Umeelewa eh? Wala sio wa mjomba wangu. Angenitoa mwenye TikTok ningetoka. Unaona? Na wao pia wanaopenda kutukana kwenye mitandao. Alafu uzuri wa TikTok wanaijua sasa hivi vijana. Watanzania wengi walio hapo hawapendi kusoma zile instructions zikitumwa kuhusu na kwa nini kaeka ule mtandao. Sasa unapotukana muda mrefu watu wakikuripoti kwa TikTok watatafsiriwa wale. Alafu baada ya muda unakuja kujikuta we ukifungua TikTok haifunguki kwa sababu una abuse jamii. Sasa si vizuri, tumia mtandao, matusi hayafai. Kwa sababu wajua hata kwenye jamii usifikiri wewe lana ni ya babako tu.
Watu wengi wamekutuhumu kwenye comment kwamba wewe umekuja kuzima kiki ya Harmonize na Kajala ambayo tumedumu nayo karibia takriban wiki mbili. Inaonekana wewe umezima ile kiki. Hizo comment haukutani nazo au DM hawaji kukwambia hivyo?
Hawaniambii, nasikia tu kwa watu. Mimi sijakuja kufanya hivyo wala sijakuja, mimi nimeletwa na jamii. Na ustadhi ndo alosababisha hii skendo yote, lakini wala Harmonize mbona mwanangu sana, Kajala namjua tangu wako huku wanacheza na kina Lulu nani, nawajua zamani sana. Yaani wale ni watoto kwetu sisi. Mimi labda mtu kama Zembwela atakuwa ndo nimecheza naye yani.
Wewe kama mzee wa Bresala unalionaje penzi la Harmonize na Kajala wanavyojiachia mtandaoni?
Maamuzi yao mimi siwezi ku nani.
Wazee wa zamani mlikuwa hivyo?
Hatuwezi kufanana. Ninachokula mimi sio utakachokula wewe. Mwache yale anachotaka. Wewe kwa mtu kama yule, mazuri chukua, mabaya mwachie mwenyewe. Huna sababu ya kuiga mabaya. Kwa sababu hata wewe una mabaya yako. Mbona yeye hayafuati? Ushawahi kusikia siku Harmonize anaishi kama Kisauji? Hujasikia, au sio? Sasa kwa nini wewe uishi kama yeye?
Haya, waambie neno moja basi watu ambao wanadhani wewe ni mzee muhuni, yani unachamba watu. Hebu waambie kitu, kwa nini unafanya hivyo na wewe yani wakuelewe vipi, wakuweke upande gani?
Sababu ndio hiyo ilitokea kwa shehe. Mimi ni mtu mwema, wale wanaonijua watakuja kucomment hata kwenye hii channel yako. Utasikia, na siwalaumu vijana kwa sababu wanapenda kukurupuka, hawataki kujua chanzo ni nini. Wao wakipewa kichwa cha habari story wanaandika wenyewe. Sasa sio maisha. Wasipoteze muda, huu ni umri wao wa kutafuta pesa. Sisi tushatafuta pesa, eh? Sasa hivi tuwatumia tu. Wao muda wao wa kutafuta pesa wanakesha kwenye mitandao.
Inasemekana wasanii wakubwa hawasapoti wasanii wachanga. Hiyo ikoje?
Wala siwezi kulilaumu kwa hilo kwa sababu hata huyo alikuwa mkubwa si alikuwa mdogo.
Yaani huna dukuduku yoyote?
Mimi
Huna ushauri?
Wewe jitahidi ufanye kitu kimoja, yule mkubwa hawezi ka struggle, yule kapata tabu mpaka kafika pale. Na Mungu kampeleka pale, au sio? Sasa wewe ni kama vile wataka tu from nowhere na wewe uwe kama yeye, haiwezekani.
Struggle uwe na kitu chako kwanza, kitaonekana tu na yule mkubwa atasema ah, huyu mtoto, simeelewa. Kwa hiyo usimlaumu mtu. Mwanamuziki akishakuwa mkubwa, majukumu yanaongezeka. Msanii mfano mkubwa akitumiwa akiposti kitu comment 9,000 atazisoma saa ngapi? Sijui umeelewa? Anamwachia manager muhimu ndo anachukua, lakini maisha yanaendelea.
Okay, kuna kitu na mimi nilikiona kabla sijakufahamu nikasema huyu mzee ni nani? Nilikuona huko na kisichana kidogodogo, yani kimekulalia kifuani huko TikTok. Yule ni nani?
Wale ni wakereketwa, ndio maana nakwambia mimi naishi na wapenzi wangu ninapoperform huko mjini Posta Diamond Tiffany Hotel, naishi nao kama ndugu. Yaani mimi napiga mziki lakini napiga kama vile na familia. Kwa sababu wanamziki wangu kwanza ni kama ndugu na audience tunaoipigia pia ni kama ndugu. Kwa hiyo haijalishi, ni wapenzi tu wale.
Yule sio demu wako, lakini una katotototo hivi, maana hivyo.
Hamna, mimi siwezi kuwa na katotototo. Siwezi kuwa na kitu permanent. Umri wangu hauniruhusu. CD yangu ya kichwa haina nafasi ya vitu kama hivyo. Labda ikitokea kama binadamu, kwa sababu unajua watu wanachukulia sex ni matusi, ni yale ni mahitaji. Umeelewa eh? Ikitokea mzuka pampwa rarira mpwa,
Unajua kuna wadada wanapenda wazee smart kama wewe.
sawa. Hata mimi pia napenda vidada smart. Sasa kwa
Hey, mimi siko smart.
wewe unafaa kwa shughuli matumizi ya usiku unafaa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Una jicho fulani la kipwani hivi linavuta.
Walele, tunarudi sisi vijana bwana, tumepaniki, tumeona vichambo vingi, unatuchamba kwamba vijana hatutengenezi hela, tunashinda mitandaoni. Hebu kwanza, kuna watu wamekumind sana na mimi nikiwemo bana.
Hey. Mi sio mchambaji, watu wasinichukulie vibaya. Mimi na yani, kutokana na hii skendo iliyotokea, yani niliamua tu nitoe elimu, sio kwamba labda wao wanachukulia mtu anayesema sana labda ni mchambaji. Hapana, mimi nina busara zangu fulani hivi, kama ni majaliwa kwamba nikiongea inaweza usinielewe pale pale, mpaka ukilala ukiamka utanielewa, utakuja basi nisamehe nini. Kwa hiyo vijana wasiwe kutumia mitandao vibaya. Ni kweli naambia tumieni muda, mtandao inaingiza pesa, lakini itumieni vizuri. Kama mtandao haukuingizii pesa, usiingie tu kwa ajili ya kukashifu nini, haikusaidii lolote. Umeelewa eh? Sana sana utapata laana, maana laana usifikiri ni ya baba yako na mama yako tu, hata jamii inayokuzunguka, kwa sababu ukiwatukana watu 10 afu wote wamekasirika, we Mungu shemege yako kwamba atakusamehe? Yule unamtukana umemuumba wewe, au sio? Atakiwa ahukumiwe na Allah mwenyewe, au kama kafanya makosa ya kijamii ahukumiwe na serikali. Sasa wewe na kijimadrasa chako au na kijipeji chako unakuja kuninanga mimi. Kwa hiyo mimi si mchambi mtu. Maneno yangu yachukueni ya busara sana, ya kiutu uzima, yafanyieni kazi na inshallah yatawatoa katika njia ambazo labda nilikuwa mmepotea kidogo. Hata mimi nina mapungufu yangu, lakini sitaki kuyaonyesha sana. Umeona hivyo yani.
Inasemekana wengine anakuta hana followers, hana nini, anaamua tu kutukana.
Kuna watu mimi nilivyochunguza kwa utu uzima wangu na naamini hiki ni kweli. Maana mwisho jana, kwa sababu unakuta mtu hana followers, ana followers mmoja tu, labda ye ana account ambaye ni mtu, alafu ni watu wengine pengine ni watu maarufu. Wanatengeneza account fake kwa kumharibia mtu mwingine jina. Yes. Usikute hizo account zinazotukana labda ni ya Bablomkisauji. Anaenda kumtukana sijui Hamisa Mobeto, lakini ana jina fake account. Umeelewa eh? Sasa hii mitandao ya sasa hivi na serikali ya Magufuli wakae vizuri, sio ile tena ya kuchezea. Mimi nikiamua kutrace wewe nitakupata tu.
Kwa nini hujamtaja mwingine, umemtaja nani? Hamisa Mobeto.
Limenjia tu wote wanangu.
Hamisa Mobeto na Wema Sepetu namkubali nani?
Nawapenda wote. Siwezi kuchagua.
Mmoja, chagua mmoja.
Wewe hujaona, ingia kwenye posti zangu utawakuta. Kabisa ile picha uliyoiona wewe Wasam nimekumbatiana na yule ni demu wako. Wema Sepetu pia nimekumbatiana naye. Sasa
Diamond hajaoa. Sasa kama wewe ndo baba mkwe amekuletea Wema, Zari, Hamisa Mobeto, Tanasha, utamchagua nani? Yaani wewe baba mkwe unatakiwa umchague mmoja. Hii ni drama tunafanya.
kwa vile sijafuatilia undani wao wa maisha yao wanawake, siwezi kumpangia Diamond. Alafu sio vizuri kumchagulia mtu mke.
Yaani tunasema mfano wewe ndo baba mkwe sasa kakuletea baba, nataka nioe kati ya hawa nne, nichagulie mmoja.
Kwa nini? Nitamrudisha nduki sana, nimwambie hujachagua. Niletee mke niambie huyu nataka kuoa. Sio uniambie 1 2 3. Ina maana hujaamua, una tamaa.
Unaweza kuigiza?
Mimi? Mimi nafiti popote, gereji wapi nafiti.
Kwa watu wakikuhitaji kwenye sanaa ya filamu unaweza ukaenda.
Mimi maisha popote, usichague. Watu wangapi wamesomea science wamekuja kuwa wanauza chapati. Mwingine kafanya hivi, umeona? Yeah.
Movie gani ya Kitanzania ambayo unaipenda?
Nilikuwa nampenda sana marehemu Kanumba, picha zake. Kwa sababu Kanumba, Ray, umeona eh? Kina Johari, yule mtangazaji wa Clouds Dida. Yaani wale mimi nimewalea. Kwa sababu tulikuwa mazoezi sisi, bendi yangu inafanya ukumbi mmoja na Kaole. Umeelewa eh? Mimi nishawahi kumpa shilingi 150 Kanumba. Shilingi 100, sio 1500, shilingi 150. Mdogo ndo anaanza anza. Kwa hiyo nilikuwa namuona na Ray pia kisha kula mishikaki yangu ya shilingi 50 50 mingi. Umeona eh?
Okay jamani, mzee anasema mnaona kasti yake anaweza kukaa hata kwenye movie, Bongo Movie msimsahau. Bongo Movie najua kuna upungufu wa baba watu wazima, kuna upungufu wa mama watu wazima. Bongo Movie kumejaa vijana, kwa mzee yupo, tumtumie. Mimi mwenyewe ni producer naandaa movie kwanza.
Wow.
Na movie yangu soon inaingia sokoni, promotion. Nitakuhitaji, utakuwepo.
Inshallah nipange kwenye kipindi chenye mabinti wadogo wadogo wembamba hivi. So nipange kwenye mzee mwenzangu.
Okay, tunaomba uimbe kipande cha ngoma yako ambayo inatoka ni leo.
Leo nitaitoa leo hii. Jana umeme kidogo ulizingua, walikuwa wanatengeza barabara hapo, wanabadilisha maguzo, kwa hiyo ndio hivyo.
Tunaomba uimbe, yani uimbe, yani
hii nyimbo naitoa leo hii inshallah kheri. Inaitwa Boksi la Karata.
Okay.
Nimepata mzuka kutokana na TikTok.
Na TikTok kwa muda mwingine tuseme TikTok wamekupiga teke. Yaani kama chula akapigwa teke.
TikTok kwenye mgongo wa ustadhi.
Hey, ustadhi, saluti kwako. Anaitwa Ustadhi Ali.
Anajiita Mo Salah.
Mo Salah.
Mo Salah eh.
Okay, tunaomba uimbe kidogo baby.
Nasema unasemaje utu uzima dawa. Kabinti kazuri mdomo ndo unamponza. Yani kiburi muda wote anafyonza.
Acha wewe.
Mchana natanda ushungi usiku shoboloza. Hajaolewa mapiko kayakoza.
Hongera sana jamani, ngoma tamu.
Thank you.
Tumsupport Instagram wanatumia.
Mitandao yote ya kijamii natumia Bablomkisauji. Yote ya kijamii. Sina jina fake. Bablom ni brand. Sasa leo nijiite Bablishiza, kesho kutwa Leshiza, sijui Sanyongo. Yeah. Hata babako akikuombea dua huko hazikufikii bwana. Eh? Anamuombea dua Bablom, kumbe huku wajiita Bablina. Sasa hiyo dua itakufikia.